بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. شروط النذر ستة، masharti ya kuweka nadhiri ni sita. Awalan, an yakuna lillahi la lighairihi, ni kuwa nadhiri ni kwa ajili ya Allah, si kwa kitu kingine. Jana tulisoma darsa ya jana kwamba nadhiri ni ibada. Kuweka nadhiri ni ibada kama ibada nyingine ambazo anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa masharti ya kuweka nadhiri hiyo ni sita. Awalan, an yakuna lillah la lighairihi, ni kuwa nadhiri mtu anaweka kwa ajili ya Allah, si kwa kitu kingine. Umeweka nadhiri kufunga siku moja kwa ajili ya Allah. Umeweka nadhiri ukipata jambo lako kutoa sadaka mali yako kadhaa kwa ajili ya Allah. Yote haya inakuwa ni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kitu kingine. Ashartu thani an yakuna fi ta'a la fi ma'siyah, ni kuwa nadhiri ni katika taa, si katika maasiya. Uweka nadhiri katika jambo la taa, ibada, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, si katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukaweka nadhiri kwamba utazini. Weka nadhiri ukipata jambo lako unakwenda kuzini au unakwenda kunywa tembo, hiyo ni nadhiri ya maasi, lazima kuacha jambo hilo. Ashartu thalith an yakuna mimma yutiquhu al-abdu la fi ma la yutiquhu, ni kuwa nadhiri ni katika jambo analoliweza mtu, si katika jambo ambalo haliwezi. An yakuna mimma yutiquhu al-abdu la fi ma la yutiquhu, iwe nadhiri ni katika jambo analoliweza mtu, si katika jambo ambalo haliwezi. Huwezi ukaweka nadhiri na huna kitu ukasema nitatoa nikipata jambo langu, nikipata kazi basi nitatoa milioni 1 sadaka. We huna hata senti moja, huna hata peni moja, milioni hiyo utaitoa wapi? Na huna uwezo nayo. Kwa huwezi ukaweka nadhiri na jambo ambalo huliwezi. Arabi, ashartu rabi an yakuna fima yamlikuhu al-abdu la fima la yamlikuhu, ni kuwa nadhiri ni katika jambo ambalo mtu analimiliki, si katika jambo ambalo halimiliki. An yakuna fima yamlikuhu al-abdu la fima la yamlikuhu, ni kuwa nadhiri katika jambo ambalo mtu analimiliki, si katika jambo ambalo halimiliki. Hivyo hivyo kama mfano uliopita, waweka nadhiri jambo ambalo hunalo, waweka nadhiri kwamba nikipata jambo fulani basi nitatoa gari yangu mimi wakfu, wala huna hiyo gari wala huna hata baiskeli. Kwa hiyo an yakuna fima yamlikuhu al-abdu la fima la yamlikuhu, ni kuwa nadhiri ni katika jambo analolimiliki mtu, si katika jambo ambalo halimiliki. Ashartu al-sadis, ashartu al-khamis alla yakuna fi mawdhi'in kana yu'badu fihi ghayru Allah au dhari'a ila ibadati ghairi Allah, ni kutokuwa nadhiri katika mahali ambapo alikuwa akiabudiwa asiyekuwa Allah. Alla yakuna fi mawdhi'in kana yu'badu fihi ghayru Allah, ni kutokuwa nadhiri katika mahali ambapo alikuwa akiabudiwa asiyekuwa Allah. Allah anafanyiwa ushirikina katika mahali hapo, wewe ukaweka nadhiri mahali hapo hapo. Au dhari'atan ila ibadati ghairi Allah, au kuwa ni sababu ya kuabudiwa asiyekuwa Allah. Unaweka nadhiri katika mahali ambapo ni sababu ya kuabudiwa asiyekuwa Allah, pia hiyo nadhiri hiyo haitasihi. Waweka nadhiri katika mahali ambapo anaabudiwa asiyekuwa Allah, au inakuwa ni sababu ya kuabudiwa asiyekuwa Allah, nadhiri hiyo hapo haitasihi nadhiri hiyo.
Shartu sadis alla ya'taqida an-nadhiru ta'thira an-nadhri fi husuli ma nadhara min ajlihi, ni kutoitakidi mwenye kuweka nadhiri hiyo taathira ya nadhiri, na nadhiri katika kupata hilo aliloliweka nadhiri kwa ajili yake. Alla ya'taqida an-nadhiru ta'thira an-nadhri fi husuli ma nadhara min ajlihi, asiitakidi mwenye kuweka nadhiri taathira ya nadhiri hiyo katika kupata hilo jambo ambalo ameweka nadhiri kwa ajili yake. Yani sio kwamba kuweka nadhiri kutakuletea hiyo khairi, kama alivyosema Mtume, an-nadhru la yati bi khair, nadhiri haileti khairi. Si kwamba ukiweka nadhiri ndiyo utapata hiyo kazi, haina maana hiyo. Kwa asiitakidi mwenye kuweka nadhiri taathira an-nadhri fi husuli ma nadhara min ajlihi. Qala wanzur ma'arij al-qabul للشيخ حافظ ابن أحمد حكمي رحمه الله تعالى، المجلد الثاني صفحة 55 بعد 400. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه قال: نذر رجل على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني نذرت أن أنحر إبلا ببوانة أو ببوانة. Impokewa na Thabit ibn Dhahhak radhiyallahu anhu anasema kuna mtu mmoja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka nadhiri na kusema, inni nadhartu an anhara ibilan bibuwana, mimi nimeweka nadhiri nichinje ngamia mahali hapo panapoitwa Buwana. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliyati yu'badu, je, palikuwepo hapo na sanamu katika masanamu ya kijahilia likiabudiwa hapo? Qalu la, sababu wasema hapana. Qala hal kana fiha idun min a'yadihim, je, ilikuwepo hapo idi katika idi zao watu wa kijahilia? Qalu la. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, aufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako, fa innahu la wafaa binadhrin fi ma'siyati llah, kwani hakuna kutekeleza nadhiri katika kumwasi Allah, wala ma fi ma la yamliku ibnu Adam, wala hakuna nadhiri katika jambo ambalo halimiliki mwanadamu. Hii ni ile alla yakuna fi mawdhi'in kana yu'badu fihi ghairu Allah, nadhiri isiwe katika mahali ambapo alikuwa akiabudiwa asiyekuwa Allah. Ndio maana Mtume akauliza hapa, hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliyati yu'badu, je, palikuwepo na sanamu hapo Bwana katika masanamu ya kijahilia likiabudiwa? Kwa sababu akasema hapana. Qala hal kana fiha idun min a'yadihim, je, ilikuwepo hapo idi katika idi zao, sherehe zinafanyiwa hapo? Qalu la. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako, fa innahu la wafaa binadhrin fi ma'siyati llah, kwani hakuna kutekeleza nadhiri katika kumwasi Allah, wala fi ma la yamliku ibnu Adam, wala hakuna nadhiri kutekeleza nadhiri katika jambo ambalo halimiliki mwanadamu. Alhadith rawahu Abu Daud رقم 3313 وصححه الشيخان المحدثان الجليلان الشيخ الألباني في صحيح الجامع والشيخ مقبل الوادعي في الجامع الصحيح. Hayo ndiyo masharti sita ya nadhiri. Tahrimu dhabhi lighairi llah, kuharamishwa kuchinja mnyama kwa asiyekuwa Allah. Tumepita huko nyuma pia kusema kwamba adhabhu, kuchinja mnyama pia ni ibada katika ibada anazofanyiwa Allah. Mtu anachinja mbuzi kwa ajili ya Allah, anamtoa sadaka. Ng'ombe hivyo hivyo, ngamia hivyo hivyo, kondoo hivyo hivyo, anamchinja kwa ajili ya Allah, anajiweka karibu na Allah kwa kuchinja mbuzi yule na kumtoa sadaka. Idhan tahrimu dhabhi lighairi llah, kuharamishwa kuchinja mnyama kwa asiyekuwa Allah. Unachinja mnyama kwa ajili ya jini, kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya nini, hiyo ni haramu. Qala Allahu ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema hakika sala zangu na kuchinja kwangu na uhai wangu na kufa kwangu, yote hayo ni kwa ajili ya Allah Mola wa viumbe vyote. La sharika lahu, hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na kwa hayo nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio wa mwanzo wenye kujisalimisha kwa Allah. Qawluhu nusuki ay dhabhi wa haji wa ibadati, kuchinja kwangu na haji zangu na ibada zangu zote ni kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kuchinja mnyama lazima iwe ni kwa ajili ya Allah. Mtu anachinja kujikurubisha na kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja mnyama pia kwa ajili ya Mola wako. Fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja mnyama kwa ajili ya Mola wako. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la'ana Allahu man dhabaha lighairi Allah, Allah amlani anayechinja mnyama kwa ajili ya asiyekuwa Allah. La'ana Allahu man dhabaha lighairi Allah, Allah amlani mtu anayechinja mnyama kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Akhrajahu Muslimun fi akhir kitab al-Adahi raqam 1978. Wal-la'nu huwa at-tardu min rahmatillah, laana ni kufukuzwa na rehma ya Allah na kuwekwa mbali na rehma ya Allah, ndiyo maana ya laana. Qultu yu'khadhu min hadhihi al-adilla anna adh-dhabha ibada wal-ibadatu la takunu illa lillah. Kuchukuliwa kutokana na dalili hizi kwamba kuchinja mnyama ni ibada, na ibada haiwi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Ibada haifanywi isipokuwa kwa ajili ya Allah peke yake. Faman sarafaha lighairi llah faqad ashraka shirkan akbar, anayefanya ibada kwa ajili ya si kwa Allah amefanya ushirikina mkubwa. Wa anna man dhabaha lighairi llah, na kwamba mtu anayemchinjia asiyekuwa Allah, kajinniyin, kama anayemchinjia jini, wa qabrin, na kabri, wa ghairi dhalik, na vitu vingine, fahuwa yastahiqu al-la'na wa tarda min rahmatillah illa an yatuba ila Allah. Huyu anastahiki laana na kufukuzwa katika rehma ya Allah, kuwekwa mbali na rehma ya Allah, isipokuwa akitubia kwa Allah. Akitubia kwa Allah, faman taba taba Allahu alayhi, mwenye kutubia Allah humsamehe madhambi yake hayo, hata kama ni huo ushirikina. Mshirikina akiwa hai akatubia akarudi katika tauhid akawacha ushirikina wake, Allah anamsamehe. Faman taba taba Allahu alayhi, mwenye kutubia Allah anamsamehe na hayo madhambi yake. Yaqulu Sheikh Al-Usabi rahimahullah, tanqasimu adh-dhabaihu ila thalathati aqsam, vichinjwa vinagawanyika sehemu tatu. Awalan dhabaihu mashru'a, kuna vichinjwa ambavyo vimo katika sheria na ni halali kuvichinja. Wa hiya mithl awalan allahaya, allahaya jamu udhiya, mbuzi au kondoo wanaochinjwa katika Eid al-Adha, ndio allahaya, wale ni halali na ni sunna allahaya. Pili, alhadaya, wanyama wanaochinjwa kwa ajili ya haji, ihram bihaji tamattu, wale ni alhadaya, wale pia jamu hadi, alhadaya jamu hadi. Kwa hiyo hawa pia ni halali na ni wajibu kuchinja. Tatu, dhabhu nudhuri lillah, kuchinja mnyama kwa ajili ya kuweka nadhiri kwa ajili ya Allah. Mtu anachinja mbuzi wake ameweka nadhiri kwa ajili ya Allah, nikipata kazi nitachinja mbuzi nimtoe sadaka kwa ajili ya Allah. Hiyo ndio dhabhu nudhuri lillah, ni sunna.
Rabi'an, al-aqiqa ala al-mawlud fi yawmi sabi'ihi au ba'dahu. Aqiqa, mnyama anayechinjwa kwa ajili ya mtoto siku yake ya saba au baada ya siku ya saba. Kama ni mtoto wa kivulana mbuzi wawili, kama ni mtoto wa kisichana mbuzi mmoja, yule anaitwa al-aqiqa, mbuzi anayechinjwa kwa ajili ya kuzaliwa mtoto katika siku yake ya saba au baada ya siku ya saba, yule ni sunna. Tano, adhabhu fil walaim, kuchinja wanyama katika walima, walima wa harusi, kuchinja mnyama ni sunna. Adhabhu liikrami dhaif, mnyama wa sita ambaye ni halali, kuchinja mnyama kwa ajili ya kumkirimu, kuwakirimu wageni, kwa ajili ya kuwakirimu wageni ni sunna. Sabian, dhabhu sadaqatin yataqarrabu biha ila Allah. Dhabhu sadaqa, kuchinja mnyama wa sadaqa, anajikurubisha kwa mnyama huyo kwa Allah. Amechinja kwa ajili ya kumtoa sadaka tu, anajikaribisha kwa Allah na kupata thawabu za sadaka hiyo ya mnyama. Thaminan, dhabhu alfidya fil hajji wal umra, kuchinja mnyama wa fidia katika haji na umra. Katika haji na umra likitokea jambo la wajib hakulifanya, kwa mfano hakuhirimia katika miqat, akapita miqati ile bila kuhirimia, alitoka hapa moja kwa moja bila kuhirimia mpaka Makka akafanya umra, amewacha kuhirimia katika miqat, jambo la wajib, lazima achinje mnyama. Ndio dhabhul fidya fil haji wal umra. Hao ndio wanyama ambao ni halali kuwachinja. Thaniyan, dhabaihu mubaha, pia wanyama wa halali. Wa hiya mithlu awalan dhabhul jazari lilbai'i, kuchinja kwa jazari, yule mchinjaji wa nyama, lilbai'i, kwa ajili ya kuuza. Mtu ana bucha ya nyama anachinja mbuzi kwa ajili ya kuuza, ni halali kuuza nyama ya mbuzi. Pili, adhabhu lilakli, kuchinja mnyama kwa ajili ya kula nyumbani, pia ni halali, la shakka fi dhalik. Thalithan, sampuli ya tatu, dhabaihu muharrama, wa vichinjwa vilivyoharamishwa katika dini. Wa hiya qisman, na hivi navyo ni sampuli mbili. Alqismu alawwal shirkun akbaru, kuna vichinjwa ambavyo ni haramu na ni ushirikina mkubwa. Mithla awalan adhabhu lil asnam, kuyachinjia masanamu, kuchinja mnyama kwa ajili ya masanamu, hii ni ushirikina mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu. Pili, adhabhu liljinni, kuchinja mnyama kwa ajili ya jini. Mgonjwa amekuja anasema kwamba huyu ni jini na jini huyu atakachinjiwe ng'ombe, tena ng'ombe mweusi, ng'ombe wa kijani. Ukichinja, ukitafuta ng'ombe, ukimchinja tayari umefanya ushirikina, sababu umemchinjia jini, hujamchinjia Allah. Thalithan, adhabhu lilqibabi walmashahidi walqubur, kuchinjia makuba. Makuba ni yale yanayowekwa juu ya makaburi, Makaburi alafu juu kunajengewa vitu kama inaitwa makuba, yale yanayojengwa juu ya makaburi, kufunikwa lile kabri. Kwa hiyo kuchinja kwa ajili ya hayo makuba na mashahid, yale makaburi yaliyojengewa, unachinja mnyama kwa ajili ya hayo. Wal qubur, na kuchinjia makaburi ni ushirikina wa wazi. Arabi, adhabhu limaradhi zari wa huwa min anwa'i dhabhi liljinni, kuchinja mnyama kwa ajili ya maradhi hayo ya zar, katika hii ni katika sampuli za kumchinjia jini, Ni katika sampuli za kumchinjia jini maradhi hayo ya azar, si yajui ni maradhi gani. Pia ni katika sampuli za kuchinjia majini hayo maradhi hayo. Kwa hiyo haya anaendelea alkhamis, adhabhu lilbi'ri aljadid qabla shurbi min ma'iha, kuchinja kwa ajili ya kisima kipya kabla ya kunywa maji yake. Kuchinja mnyama lilbi'ri aljadid, kwa ajili ya kisima kipya, kabla shurbi min ma'iha, kabla ya kunywa maji yake. Wa huwa min anwa'i dhabhi liljinni, hii ni katika sampuli za kumchinjia jini, Ni katika sampuli za kuwachinjia majini hii.
Wana watu haya wanafanya sana haya. Watu wanafanya sana kuchimba kisima, bado akija maji hayajatoka waambiwa lazima achinje mbuzi pale au ng'ombe ndio maji yatoke. Ni jini, anachinjiwa jini. Wakadha idha ghara mauha, vile vile maji yake yakikauka, fayadhbahuna liljinni hatta yauda mauha hasba zamihim, wanawachinjia majini mpaka maji yake yarudi kwa kiasi cha madai yao. Maji yamekauka hayatoki tena, unaambiwa lazima mchinje ng'ombe hapa au mbuzi ndiyo maji yatarudi tena. Hiyo ni kuwachinjia majini, ni ushirikina mkubwa. Asadis, adhabhu inda lintihai min binai albaiti aljadid qabla sakan, kuchinja mnyama wakati wa kumalizika jengo la nyumba mpya kabla ya kuishi hapo, biqasdi hijabi min aljinni, kwa makusudio ya kuzuia jini. Kuchinja mnyama inda lintihai min binai albaiti aljadid qabla sakan, kuchinja mnyama kwa ajili ya kumalizika kujenga nyumba mpya kabla ya kuishi, biqasdi hijabi min aljinni, kwa ajili na makusudio ya kuzuia majini. Kama ni kwa nia ya kumshukuru Allah, nyumba imemalizika, unamshukuru Allah, unachinja kwa ajili ya kumshukuru Allah na unatoa sadaka mnyama yule, hii inatakiwa, hii ni takiwa na ni ibada. Lakini wachinja kwa ajili ya kuzuia majini pale katika nyumba, hii ni moja kwa moja umechinja kwa ajili ya majini, hukuchinja kwa ajili ya Allah. Sabian, adhabhu inda dukhuli al-arusaini albayta, kuchinja wakati maarusi wawili wanapoingia katika nyumba, wa mashihima ala dami dhabiha, na kutembea kwao maarusi wale juu ya damu ya mnyama yule aliyechinjwa. Wa huwa min anwa'i adh-dhabhi liljinni, hii ni katika sampuli za kuwachinjia majini pia, kwamba lazima wapite pale katika damu, waikanyage damu ile ya mbuzi au damu ile ya ng'ombe. Huu pia ni ushirikina wa wazi. Thaminan, adhabhu sanawiyu liljabali hatta la yasquta ala albuyuti almujawira hasba za'mihim, kuchinja kila mwaka kwa ajili ya jabali ili lisije likaangukia nyumba zilizo jirani na jabali hilo kwa kiasi cha madai yao. Adhabhu sanawiyu liljabal hatta la yasquta ala albuyuti almujawira hasba za'mihim, kuchinja kila mwaka kwa ajili ya jabali ili lisije likaangukia nyumba zilizo karibu na jabali hilo kwa kiasi cha madai yao. Hiyo pia ni kuchinjia jabali, kuchinja kwa ajili ya Allah ni ushirikina. Pia itaingia ile ya wanaochinja kwa ajili ya mji, si kuukinga mji, ha? Kuchinja mnyama kwa ajili ya kinga ya mji, wanaita kinga, eh? Kinga ya mji ni ushirikina. Hakuchinja lillah, wanachinja kwa ajili ya kukinga mji na mabalaa. Unaona eh? Ha? Utazungua hiyo zunguo la mji, hakuna cha zunguo, ni ushirikina huo. Ushirikina moja kwa moja kwamba wazungua mji ni ushirikina. Nadhani hakuna tena mambo haya, si ndio? Pungua, eh? Alhamdulillah. Tisa, adhabhu sanawiyu lilbahr au an-nahr hatta la yabtali'a man bijiwariha hasba za'mihim, asema kuchinja kila mwaka kwa ajili ya bahari au mto ili usije ukawameza walio jirani yao kiasi cha madai yao. Ule mto usije ukaingia katika majumba ukachukua, au bahari. Hiyo pia ni kuchinjia bahari, si kumchinjia Allah kwa ajili ya Allah. Al-ashir, adhabhu lilmaridhi min ajli aljinni an yakhruju minhu in kanu qad dakhalu fihi au la yadkhuluna fihi in kanu lam yadkhulu hasba za'mihim, kumchinjia mgonjwa kwa ajili ya majini watoke kwa mgonjwa yule ikiwa wameingia kwake, au wasiingie kwa mgonjwa yule ikiwa hawajaingia kiasi cha madai yao. Kama wameingia majini watoke, wanachinjia Wanamchinjia ng'ombe au mbuzi, au kama hawajaingia kwa mtu yule, basi wanachinja yule mbuzi ili wasiingie. Huo pia ni ushirikina wa wazi, ushirikina mkubwa. Alhadi ashar adhabhu liljinni idha wajada au idha wujida kanzun fi makani lkanzi. Adhabhu liljinni idha wujida kanzun fi makani lkanz, kumchinjia, kuwachinjia majini ikipatikana mali katika mahali pa mali, akiba imewekwa. Kwa hiyo huwezi kutoa mali ile mpaka uchinje mnyama kwa ajili ya jini ha? Au mali ile hutaipata moja kwa moja, ni ushirikina, amemchinjia jini. Walkhulasa anna dhabha lighairi llahi yu'tabaru shirkan akbar. Asema shekhe kwa ufupi ni kwamba kumchinjia asiyekuwa Allah inazingatiwa ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika dini. Waqad aftat al-lajna ad-daima lil-ifta bi anna adh-dhabha lighairi llahi ta'ala shirkun akbaru, kumchinjia asiyekuwa Allah mtukufu ni ushirikina mkubwa. Undhur fatawa al-lajna ad-daima المجلد الأول صفحة 27 بعد المئة. القسم الثاني من الذبائح المحرمة مثل أولا الذبح لله في تفضيل مكان زعموا فضل الذبح لله فيه ولم يأتي الشرع بذلك. Kumchinjia Allah, kuchinja kwa ajili ya Allah katika kufadhilisha mahali wanapodai kwamba kuchinja hapo ni bora, kumchinjia Allah mahali hapo ni bora kuliko mahali pengine, na haijakuja sheria ya nasi ya hilo. Adhabhu lillah, kumchinjia Allah, lakini katika kufadhilisha mahali zaamu, wanapodai kwamba kuchinja hapo ni bora, kumchinjia Allah mahali hapo ni bora, na hakuna nasi ya sheria inayosema hivyo. Hiyo ni katika dhabai muharrama, ni haramu kuchinja mahali hapo watu wanapodai kwamba kuchinja hapo ni bora. Mnaelewa? Athani, katika vichinjwa vyenye kuharamishwa, adhabhu inda alkhusuma liirdai alkhasmi wala yarda anhu khasmuhu illa bidhalik walahu asma'un mutaaddida indahum, kuchinja wakati wa ugomvi kwa ajili ya kuwaridhisha wale anaogombana nao. Wala yarda anhu khasmuhu illa bidhalik, yule hasimu wake haridhii isipokuwa kwa kuchinjiwa mnyama. Mnaelewa? Watu wamegombana wawili au genge la watu huku na huku, ugomvi hautamalizika mpaka wachinjiwe mnyama, wale wengine ndio wataridhia. Unaona, hiyo ni mnyama, ni kichinjwa cha haramu, kimeharamishwa. Wa min ahli alilmi, asema hiyo ina majina mengi kwao, walahu asma'un mutaaddida indahum, jambo hilo lina majina mengi kwao hao wanaodai hivyo. Wa min ahli alilmi man addahu min ashirki, kuna katika maulama wanaolihesabu hilo ni katika ushirikina, ka Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kama fi majmu'i alfatawa lahu جمع التيار وأحمد بن باز. وانظر رسالة أخينا الفاضل الشيخ أبي نصر محمد الإمام حول هذا الموضوع. هذا المبتدع أبو نصر، هذا مبتدع الله المضل، هذا الشيعي رافضي محمد الإمام في المعبر. الثالث الذبح عند القمار يذبحه المغلوب للفائزين، kuchinja waka mbele ya kamari. Katika kamari anachinja yule aliyeshindwa kuwapa wale waliofuzu, wale waliopata, yule aliyeshindwa anawachinjia mnyama. Huo pia ni mnyama, ni kichinjwa muharrama, chenye kuharamishwa hicho. Arabi wa min adh-dhabaih almubtada'a takhsisu dhabihati lailati an-nisfi min sha'bana au 27 Rajab au lailata 12 min Rabi'in al-awwal. Katika vichinjwa vya uzushi ni kuhusu kichinjwa cha usiku wa nusu ya Shaaban, ule usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban tarehe 15 au tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, au usiku wa kuamkia tarehe 12 ya Rabiul Awwal, au awali sana, mwanzo wa mwaka, Au akhira sana, mwisho wa mwaka. Hivyo vyote ni vichinjwa vya uzushi. Ila ghairi dhalika min adhabaih almubtadaa, na vinginevyo katika vichinjwa vya uzushi, wanyama wanaochinjwa katika maulid, wanaochinjwa katika burda, yote hivi ni vichinjwa vya uzushi, na uzushi ni haramu. Ikisema hivi ni vichinjwa vinavyochinjwa katika uzushi, na uzushi ni haramu, kwa hiyo vichinjwa hivyo pia vitakuwa ni haramu. Adhabaihu lillahi inda alqabri, vichinjwa vinavyochinjwa kwa ajili ya Allah mbele ya kabri pia ni katika vichinjwa vya haramu. Vichinjwa vinachinjwa, wanyama wanachinjwa kwa ajili ya Allah, lakini wanachinjwa katika kabri. An Thabit ibn al-Dhahhak radiyallahu anhu qala nadhara rajulun ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yanhara ibilan bibuwana. Mtu mmoja katika zama za Mtume sallam aliweka nadhiri kuchinja ngamia hapo Buwana. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal inni nadhartu an anhara ibilan bibuwana. Akamfuata Mtume sallam na kumwambia, mimi nimeweka nadhiri kuchinja ngamia hapo Buwana. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliyati yu'badu, je, palipokuweko na sanamu katika masanamu ya kijahilia likiabudiwa hapo? Qalu la, wakasema hapana. Qala hal kana fiha idun min a'yadihim, je, kulikuwa na idi katika idi zao? Qalu la, wakasema hapana. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam awfi binadhrik fa innahu la wafaa binadhrin fi ma'siyati llah wala fi ma la yamliku ibnu adam. Mtume sallam akasema, tekeleza nadhiri yako, kwani hakuna kutekeleza nadhiri katika kumwasi Allah wala katika jambo ambalo mwanadamu halimiliki. Alhadith rawahu Abu Daud wa sahahu Sheikh al-Muhaddith al-Albani rahimahullah fi sahih al-Jami' wa qala Sheikh Muqbil al-Wadi'i fi sahih al-Musnad mimma laysa fi as-sahihain hadha hadithun sahihun ala shart ash-shaykhain. Faida lam ya'zihi fi al-Musnad al-Jami' illa li Abi Daud. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.